Muislamu niliyeokoka, ninampenda Yesu kabisa kabisa.
Mshangilie Yesu. Amen.
Okay.
Amen.
Nina swali langu moja lakini ina A na B.
Ndio.
Na hakika wazi kwamba tunayo makanisa ya kiroho yapo.
Ndio. Ndio.
Swali langu linakuja kwamba hivi, je, makanisa ya kinabii na mitume nayo ni ya kiroho? Kama ndiyo ya kiroho, naomba thibitisho kwamba roho yake ni hii. Kama si ya kiroho, basi nipate sababu ya kutoka kwenye kiroho. Amina.
Amen.
Asante. Mwenzetu amesema jina nani?
Isaya Diwani Dege.
Isaya Diwani Dege anauliza kuna makanisa ya kinabii na kimitume, je, nayo ni ya kiroho? Jibu jepesi ni ndio. Efeso 4:11. Waefeso sura ya 4:11. Waefeso sura ya 4 aya 11.
Waefeso 4:11.
Ndio.
Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Ndio. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
na wengine kuwa wachungaji na walimu. Yesu ametuambia katika Mathayo 23:34 natuma manabii.
Ndio
Hapa tunaambiwa kwamba yeye alituma manabii, mitume na wainjilisti, wachungaji na walimu.
tume wa. Amen.
Kwa nini alituma? Endelea mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Ndio. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kwa hiyo mwili wa Kristo unajengwa kwa huduma tano za kitume, kinabii, kichungaji na walimu na uinjilisti.
Amen. Walimu na wainjilisti.
Huo ni mkono wa Mungu. Mkono wako una vidole vitano. Ili mkono uwe ufanye kazi vizuri lazima uwe na vidole vitano. Sasa mkono wa Mungu vidole vitano vyake ni huduma tano. Kwa hiyo swali lako ni kwamba ni huduma za kiroho. Lakini pia Korani ilitusapoti hapo.
Ndio.
7:35 Korani.
7:35 Qurani.
Sura ya 7 aya 35.
Allah mwenyewe anathibitisha
Anasemaje?
7:35
Ndio. Sura ya 7.
inasema, enyi wanadamu,
Kwanza itaje sura, juzuu ya ngapi?
inaitwa Surat Al-Araf, sura ya minuko minuko, juzuu ya 8, 7:35.
Inasemaje?
Enyi wanadamu, watakapokufikieni mitume miongoni mwenu wanadamu.
Enyi wanadamu, watakapokufikieni mitume miongoni mwenu wanadamu. Neno watakapokufikieni baadaye, msemaji ni nabii tayari, ni mtume anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio
Anafunuliwa, anaambiwa watakapokujieni mitume baadaye. Sasa baadaye mitume wamekuja, tunao akina Mwamposa, tunao akina nani, akina Mwingira, tunao na wengineo.
Allah anawatabiri hao.
Kwa hiyo ala anatabiri watakuja mitume, watakapokuja, mtakaposikia maonyo yao mtakuwa mmefanikiwa. Kwa hiyo wale ambao wana mashaka mashaka, mimi nawaambia tu nendeni kwao mitume na manabii. Ni huduma za kiroho pia. Huduma zote huwa ni za kiroho, lakini kama unakuwa na mashaka, unaweza ukatuambia shaka yako ni ipi kwa wewe muulizaji wa swali.
Ehe. Lazima atakuwa na shaka tu.
Kama umelizika au la. Karibu sana.
Unasimama au una okay. Twende. Tunataka dunia nayo ione mtu anavyouliza swali. Ehe. Mimi swali lake nilikuwa najua lina mashaka, kuna mambo fulani fulani ndio ana mashaka nayo huko.
Okay, narudia tena ni kwamba sawa, nimekubali kwamba ni makanisa ya kiroho, lakini hayo haya makanisa huwa yanatumia viongezeo, chumvi, mafuta, samaki, nyama, na baadhi ya makanisa huwa wanasaliti haya makanisa yanatumia hivi vitu. Kwa nini wasalitiane? Kumbe wote ni wa kiroho.
Asante.
Hilo ndio swali. Mimi nilikuwa nalielewa, mwalimu, nilikuwa naelewa swali lake. Ana mashaka yenye akili.
Sasa mimi nitatoa andiko moja afu mwalimu nikupishe nipumzike, utaongezea vitu vingine.
Yes, mimi nitaji.
Muulizaji anasema wale watu hao mitume na manabii wana visaidizi Yaani wana vifaa vya kiroho, wanaita vifaa vya kiroho, udongo, chumvi, maji na kadhalika na kadhalika.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini? Alafu kuna makanisa mengine hawakubaliani na hizo huduma.
Ndio.
Asante. Dalili za kutambua ndio au sio. Mimi nita kwanza aya ya kwanza nitainukuu tu. Ya pili naomba wewe ufungue kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, alafu ili Marko 16 15 mpaka 17 ninayonukuu tu. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo tunapokwenda kuhubiri Injili, basi kuna watu pengine wanatumia nafasi hiyo kwa sababu fulani wanaziona, lakini Biblia inatuelekeza kutambua kitu kilicho sahihi au sio sahihi. Katika Marko 17 16 ile 15 mpaka 17, 17 anasema kwa jina langu watu watatoa pepo, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hakutuachia kisaidizi au kifaa cha kiroho, hapana. Kitu ambacho ametuachia jina lake pekee.
Amen.
Alafu naomba utusomee Mathayo 10:8.
Yes. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8.
Ndiyo.
Biblia inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni mapepo, yani majini. Kuna watu wameamini majini yanaabudu kama wao wanavyoabudu, kwamba ameumbwa na Mwenyezi Mungu ili wamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu anasema toweni mapepo, toweni hayo majini.
Mmepata bure, toweni bure.
Mmepata bure, toweni bure.
Bure.
Sasa alama ya kwanza ya kukuonesha kwamba ninapokwenda kupata huduma hii sio sahihi, pale anapokulipisha pesa.
Yes.
Akikwambia ni kukuombea nipe shilingi fulani, kimbia haraka eneo hilo, hata kama linaitwa kanisa, hata kama anaitwa mtume, nabii. Lakini maana Yesu ametuambia hivi, mmepewa bure. Tulichopewa nini bure? Ni ile karama ya uponyaji tumepewa bure. Hakuna alienda chuoni, hakuna aliyelipia pesa ili apewe karama ya kuombea wengine wapokee uponyaji. Yesu anasema mmepewa bure, toweni bure.
Bure.
Mahali wakikutajia pesa, kimbia. Sema hapa sio mahali sahihi.
Amen.
Amina. Labda mchungaji atakuwa na nyongeza, hebu nipumzishe kichwa kidogo. Karibu sana pastor.
Amen. Amen.
Amina.
Okay, muuliza swali ameuliza akiwa na sababu fulani kubwa sana. Sababu mojawapo kubwa, kumekuwa na mambo yanayoendelea huko, kiwango ambacho inafika hatua jina la Yesu Kristo inaonekana kama kuna ujanja ujanja fulani. Ndicho anachomaanisha yule mzee. Ni kweli. Kwanza Yesu Kristo alishatabiri. Yesu yeye alikuwa ni mkweli na aliwateua mitume wake wale 12 wa kweli, lakini akatabiri akasema watatokea waongo. Kwa hilo litufundishe kwamba kuna wakweli kabisa, lakini vile vile kuna waongo. Yesu ametupa kanuni, tutawajuaje hao waongo hao? Wako wengine wanaitwa majina mbalimbali, wengine wanaitwa makuhani, wana majina mengi mengi, wengine wanaitwa mitume, manabii, wainjilisti. Majina, jina sio hoja, lakini Yesu ametupa kipimo, tutawajuaje? Mathayo 7 mstari wa 15. Namna ya kumjua sasa, huyu ni mkweli, huyu ni muongo, tunawezaje kujua? Ndiyo.
Mathayo 7:15. Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Sawa sawa. Endelea mstari wa 16.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda. Matunda ya mti huwa hayakai ndani ya mti, huwa yanakaa nje ya mti. Maana yake anaposema mtawatambua kwa matunda yao, maana yake mtawatambua kwa yale mambo yaliyo nje yao, mavazi yao, lugha zao, misemo yao, mahusiano na wake zao. Unasikia mtu anaitwa mtumishi kabaka. Sasa unaenda hapo kufanya nini? Unasikia mtumishi kama alivyosema Mathayo 18 anakudai hela wakati wa kukuombea, wakati Yesu ametuambia ombeeni bure. Yesu amesema ametupa jina kwa ajili ya kutenda miujiza, anakupa vitu, kimbia. Yesu amesema mtawatambua kwa matunda yao.
Matunda yao.
Yale mambo yote.
Ya nje. Ukianza kuyaona mambo ya nje ya ajabu ajabu, huyo ni mtumishi wa shetani, kimbia. Hata kama anasema kwa namna gani, hata kama ni maarufu kwa namna gani, hata kama anatangazwa kwa namna gani, lakini kama anakuwa matendo yake yako nje ya Yesu Kristo alivyotufundisha, huyo tunamweka nje. Mstari wa 16 umemaliza?
16 anasema, je, watu huchuma zabibu katika miiba
Zabibu huwezi kuzichuma katika mwiba, manake mwiba utatoa mwiba.
au tini katika mibaruti?
Utachuma maembe katika mpera, maana yake mwembe utazaa embe. Mtumishi wa kweli huzaa yaliyo safi, huzaa yaliyo mazuri, mafundisho yake yako sawa. Mtumishi wa uongo matendo yake ni mabovu, ni maovu.
17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya.
Mti Sasa unaenda mahali, mtumishi uliyeuliza swali, unachajiwa hela nje. Maanake unajua huyu tapeli anaombea kwa kutumia udongo, vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho.
Anakupa sijui maji, sijui kombe, anakupa sijui kitu gani uende nacho nyumbani, yote mchawi tu, kama mchawi mwingine yoyote. Usimsikilize huyo, tupilia mbali. Kipimo cha kumjua mtumishi wa kweli, muangalie Yesu alifanyaje huduma zake. Bila shaka swali tumelijibu. Tunasubiri maswali, sijui kama kutakuwa na maswali. Tunataka maswali. Tukiondoka hapa, tunajua watu watakuwa wameelewa sana.
Muulizaji anasema ameridhika
Muulizaji amesema ameridhika na majibu yaliyotolewa.
na majibu.